Yes, baada ya mahakama kuamuru msanii Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu baada ya kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia, mahakama ikaamua kwamba atumikie kifungo cha miaka 2 gerezani. Tunaona Mheshimiwa Paul Makonda akawa amemposti Lulu na kuandika there's no room in every situation, stay strong, daddy is coming. Kwa hiyo posti hii ndio ambayo ilisababisha Mange Kimambi, wengi tunamfahamu mwanadada Mange Kimambi, akaandika waraka mkubwa sana kuhusiana na posti hiyo. Kwanza alirepost then akaandika, mimi ninachoomba rais awatoe Watanzania wote waliohukumiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia. Anasema Mama Kanumba amelia sana kuishukuru serikali ya awamu ya 5. Najua serikali hii is all about kiki. Sasa I hope ataelewa ni kina Mange tunaongelea nini kila siku. Nilimshangaa eti anishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutenda haki. Sasa aishukuru tena. Anasema and you know what's funny? Hapa mpaka upinzani watakosa la kusema, sababu Lulu ni mteja wa wakili wao, watashindwa hata kukosoa kuwa hii statement ya Bashite ni very wrong kutokana na kuwa ni kiongozi wa serikali. Anasema na Watanzania pia shame on you, kuanzia leo pia mtu asilalamike kuhusu Bashite kuwa Magu ni ana double standard. Kwa kifupi mmeiua kesi ya Bashite, ndo maana jana niliwaambia Watanzania mnadanganywa na vitu vidogo mno. Yaani Lulu kuhukumiwa miaka 2, mmetupilia mbali vita yenu na double standard, mmetupilia mbali vita yenu na mtu aliyempiga risasi Lissu, mmekaa mnampongeza. Anasema this is very disappointing, but what's even more disappointing to me ni hii kesi ingemuhusu Kibatala leo Chadema wangeongea mpaka asubuhi, ila mpaka dakika hii sijaona posti ya mtu wa Chadema akilalamika. Big up Magu, leo umeua ndege wawili kwa jiwe moja kwa wananchi, ukimya na upinzani kimya. Anasema alafu mimi sipendagi watu wa double standard, so kwa hili lililotokea leo nyinyi wa Tanzania mmeonyesha kuwa Magu alifanya sawa kuwafukuza ndugu zenu kazi, kumwacha Bashite sababu anampenda sana, na nyinyi leo mmefanya kile mnachoona ama mnaona sawa na maamuzi ya mahakama kupuuzwa kwa sababu mnampenda Lulu. Anasema basi kila mtu amlinde anayempenda, tuachane na mambo ya sheria. Mnashindwa hata kufikiria kuwa mnamtumikia huyo Bashite. Angekuwa na nia njema, kulikuwa na haja ya kutangaza kwenye social media kuwa watamtoa Lulu. Anasema angefanya kimya kimya, lakini yeye na Magu wanataka mjue kuwa wao ndio watakaomtoa jela ili mpunguze nguvu ya kesi ya Bashite. So horrible kiki, na naandika ama niliandika masaa machache tu yaliyopita kuwa hii itakuwa ndio kiki ya Magu ya kufungia mwaka. Haya, kiko wapi? Anaandika mwanadada anasema hata masaa haya hayajapita toka nimesema maneno yule mzee sasa hivi namjua kama nimemzaa. Hakuna kitu anachopenda katika hii dunia kama kiki za Fenty Ford, anaandika Mange Kimambi. Lakini kuhusiana na hii post mimi sijaona shida baada ya Mheshimiwa Paul Makonda kumpost Lulu na kuandika there's no room in every situation, stay strong, daddy is coming. Sijajua Watanzania wamepokeaje ama Mange Kimambi ameitafsiri vipi. Okay, all in all, hii ni Bongo Trending.